Sango, pengine utuelezee mbona msimamo wenu hadi sasa ni kwamba hamfurahishwi na yanayoendelea hadi sasa kule nje? Bado waandamanaji wapo japo wametawanywa, lakini hawaja kwenda mbali.
Hawa waandamanaji kwanza, ingekuwa serikali inataka kuwatawanya hawangekuwa hapa hivi sasa, kwa sababu mara nyingi tumeona serikali isipotaka maandamano, waandamanaji wenyewe hawawezi fika hapa. Maandamano haya yamepangwa, kwa sababu kama angekuwa hayajapangwa, yale mabango hayakuandikwa kwa kalamu, si mtu aliyetoka kwa nyumba yake na kuandika bango na kuleta. Haya ni pesa zimetumika, wakahakikisha mipango mizuri imefanywa, watu hawa wakabebwa kutoka walikobebwa na kuletwa hapa.
Na mmoja atasema kwamba hawa waandamanaji wako na uhuru wa kuweza kuandamana kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa nini unapinga kwa kinywa kipana namna hiyo?
Hatuwezi sema hawana haki, wana haki kikatiba, lakini pia hiyo hiyo katiba ndio inayotupatia pia sisi watu tunaofanya katika idara ya mahakama kuwa na haki ya kufanya kazi. Kwa mfano, hakuna mtu ambaye ana mamlaka kushinda katiba. Katiba ndiyo sheria ile kuu kwa nchi hii, na uamuzi wakati unapotolewa na majaji wale wa mahakama ya juu ama mahakama yote ile, si uamuzi wa wale majaji, ni uamuzi wa Wakenya, kwa sababu wao wamepewa nguvu na mamlaka na katiba ya Kenya. Kwa hivyo hawa waandamanaji waliowatuma ndio wanaweza wakawaondoa pale.
Na madai ya Eric Mungu kuweza kutaka kuwafungulia mashtaka majaji wawili Philomena Mwilu pamoja na Isaac Lenaola wayaonaje? Maana hajatathminiwa. Mbona wakashifu waandamanaji na madai bado yapo? Wewe umeangalia, je, kuna ukweli ama msimamo wako na maoni yako ni yapi?
Swali ni kwamba hayo malalamishi yalipokuwa yanaletwa, yalikuwa yanaletwa kama waandamanaji pia wanaambiwa twendeni tuyapeleke kwa gazeti, yatoke kwa gazeti, tukimaliza twendeni kule tutengeneze mabango, tuende kule tukiwa tayari na nyimbo zetu.
Naam. Naam.
Kwanza nitakwambia hivi, yale madai yaliyoletwa hapa yatafanyiwa uchunguzi na uamuzi utatolewa.
Naam.
Uzuri wa mahakama, idara ya mahakama na pia idara ya kusajili watu mahakamani, yani Judicial Service Commission ya huduma za mahakama itachunguza yale madai na naamini watatoa uamuzi.
Naam.
Kwa sasa singependa kusema kwa sababu mimi mwenyewe sijayapitia.
Naam.
Si madai ambayo dakika moja unaangalia na unasema huu ni ukweli, haya na haya yamefanyika.
Naam.
Hatujui, kwa sababu kile tunachoona kila siku wanasiasa wanasimama katika mikutano yao ya siasa wakikashifu idara ya mahakama, kumaanisha ule uhuru ambao uko katika idara tofauti tofauti, hawa wanasiasa hawataki, hawapendi. Kama wanaweza kuwa na uwezo wa kwamba kila kitu kifanyike vile wanavyotaka, hivyo ndivyo wangependa. Lakini nasi kama idara ya mahakama, kile tunachoomba ni kwamba tafadhali wasitishie maisha wenzetu, kwa sababu sisi hapa tunafanya kazi kama wafanyikazi wowote wengine. Utashangaa kwa nini karani ambaye anafanya katika ofisi hapa, namba yake ya simu, namba yake ya email zitolewe, ndio watu waweze kumuona, picha yake pia iwekwe, ndio Wakenya waweze kumuona, wale ambao hawafurahii. Na saa hizo amewekewa madai ambayo tunajua si madai ya ukweli. Kama ni madai ya ukweli yaletwe hapa, lakini yanapelekwa katika mitandao ya kijamii. Watu hawa wanaishi tu wenzetu. Sisi kile tunachoomba kwa sasa ni ulinzi mkali kwa kila mtu anayefanya katika idara ya mahakama, kuanzia yule anayefagia mpaka yule jaji wa juu.
Naam.
Ikiwezekana, kama serikali haiwezi katupatia ulinzi kwa kila mtu, basi Wakenya wenyewe watulinde, kwa sababu sisi tunafanyia kazi Wakenya, hatufanyii mwanasiasa, hatufanyii tajiri, ama tuwafanyia Wakenya wote.
Naam, naam. Aha. Naam. Naam.
Ndio.
Shukran sana. Asante sana. Huyo ni Sango Maewa ambaye ndiye mwenyekiti wa muungano wa wafanyikazi wa mahakama wakiwemo majaji na vile vile mahakimu. Kwa hivyo bila shaka ni minong'ono ambayo inatoka kutoka kwa wafanyikazi wa mahakama ikiwa inaoana na taarifa ya Jaji Mkuu Manzu. Hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba bado kuna vilipuzi vya vitoza machozi ambavyo vinasikika kuendelea kuwatapanya wale waandamanaji ambao wametawanyika katika jiji hili la Nairobi. Manzu.
Naam.